Katibu katika Wizara ya Elimu Dkt. Belio Kipsang ameandamana na wabunge wanachama na kamati ya bunge kuhusu elimu kuzuru bohari la baraza la mitihani ya kitaifa. Haya yanajiri kufuatia malalamishi kutoka kwa wazazi na walimu kuhusiana na matokeo ya mtihani wa KCPE yaliyokumbwa na utata. Aidha, Kipsang amesema kwamba usahihishaji na tathmini ya gredi ya sita bado unaendelea.
This morning, and we requested our colleagues at the Ministry of ICT and Digital Economy to check for us what could have happened. And one of the things that they suggested, and we had a meeting this morning, is that going into the future, and even this year it was available, because it is an option for you to go to the SMS. We don't require you to go to the SMS. It is an option. If you want that convenience of getting your results fast, you can be able to check it in the SMS service. But the same results are available in the school portal. And in the school portal, it is free because that is our service that we provide in the school portal. So if you use the school portal, nobody will charge you.